Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena nizungumze mambo machache wakati huu Mungu amenipa nafasi. Leo nataka kuzungumza au kuongea kuhusu pazia la hekalu lililokuwa imewekwa hekaluni, na ni kwa nini lilikuwa pale. Pazia hilo liliwekwa kuhani mmoja, makuhani walikuwa wengi na walikuwa wakipiga kura, na kuhani akiingia pale akazungumza na watu kwa niaba, akazungumza na Mungu kwa niaba ya watu, kwa maana watu hawana ruhusa ya kuzungumza na Mungu. Wale hawakujua wengi waliabudu chini ya miti, wengine wakaabudu mahali pengine, mahali pengi. Lakini kwa ajili ya hao waliokuwa wakiabudu hekaluni, wana wa Israeli, ndio nataka nianzie hapo. Kitabu cha Kutoka 26 mstari wake 33. Nawe tundika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe leta lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo nyuma ya pazia. Na ile pazia litagawanya katika patakatifu na mahali patakatifu zaidi au sana. Tuombe. Mungu Baba yetu uishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuongea. Nibariki, nikumbushe mstari mahali imeandikwa. Wasikilizaji wangu wape hekima na ufahamu, na wape kuelewa na kile nazungumzia. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba. Ameni. Mstari wa 34. Nawe utaweka kiti cha rehema juu ya lile sanduku la ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana. Mstari wa 35. Na ile meza utaiweka nje ya pazia, meza ya upande wa maskani ya kerubi, ili meza na kuendelea. Kuna mambo mengi. Sasa nataka nikuelezee. Pazia hilo ni mfano wa Kristo, kwa sababu Kristo alipoangikwa msalabani akapigiliwa misumari, pasi la hekalu lilipasuka katikati. Hivyo ni kusema Yesu mahali pale hapakuwa pakiingia kile mtu, kwa maana palikuwa na sheria nyingi na mambo ambayo hayangeweza kufanyika kwa urahisi. Lakini Yesu alikuja akafungua mlango, lile pazia likapasuka katikati, vipande viwili kutoka juu mpaka chini. Mahali patakatifu na pale patakatifu zaidi pakawa wazi, wanaonekana na kile mtu, palikuwa paonekani na watu. Na kwa sababu hiyo Yesu ni mfano, alifungua mlango au alifungua njia ya kuingia mahali patakatifu. Hata mtoto mdogo akikwambia, wale washaamini Yesu Kristo ni mwokozi wao, akikwambia dadi au mam, tuombe, unakubali kwa maana amefanyika kuwa kuhani wa kuingia mahali patakatifu na ako na ruhusa wa kuzungumza na Mungu.
Kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari wake 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, mbingu miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Baada ya kufufuka kwake nani? Baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Baada ya kubandikwa msalabani, pazia ilipasuka, akakaa kaburini siku tatu, akiwa huko kuzimu, akihubiri habari njema. Mambo mawili ambao alikuwa akihubiri, uzima wa milele na hukumu wa milele. Mkutano mkubwa alihubiria wa watu waliokufa tangu zamani, kutoka Adamu mpaka wakati wa Nuhu au mpaka AD 29. Kitabu au waraka wa Wakolosai 2 mstari wake 14. Akiisha kuivuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyoandikwa na ilikuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Yesu aliondoa hukumu ile ilitustaki, tusiwe tukiongea na Mungu, tusiwe tukikusanyika na Waisraeli, kwa kuwa sisi ni watu wa mataifa, tulikuwa sisi sio watu wake. Akaigogomea msalabani isiwepo tena. Kile kipengele au chapter cha hukumu kiliokuwa kikitustaki alikiondoa kisiwepo tena. Sasa sisi tukafanyika kuwa makuhani wa kifalme, sisi ni wana wa Mungu, tukawa na uhuru wa kuongea na Mungu Baba yetu. Mpendwa, sikiliza maneno. Mstari wake 15. Akiisha kuivuta enzi na mamlaka na kusifanya kuwa mgongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Akiwa msalabani ameangikwa kwa ajili yangu na wewe, akizishangilia na uchungu huo, akasiondoa zisiwepo tena. Mstari wake 16. Basi mtu asiwa wahukumu ninyi katika chakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au siku ya Sabato. Mtu asiwahukumu, kwa maana mambo hayo yaliondolewa na Mwokozi wetu. Sisi wale hatukuwa watu wa Mungu, watu wa mataifa walikuwa sio watu wake. Aliwaleta tena wakashirikiana na wale watu wakawa ni warithi wa uzima wa milele na wakawa ni watu wake. Wapendwa na wasikilizaji wangu, kwa kitendo hicho Yesu alichokitenda, patakatifu pakawa wazi, pakaonekana na watu. Kwa maana ile pasia, kile kiambasa, ile hostility, ile dividing wall ilizuia tusione pale mahali patakatifu sana, patakatifu pa watakatifu, hapakuweza kuingiwa kwa urahisi. Kwa maana kuhani akienda, hata kama amekubaliwa kuingia, anaingia kwanza mahali patakatifu, pale aoge mwili, pale aweze kuvaa mavazi iliyokubalika.
Kanzu nzuri ya kitani ile imeamuriwa yenye kengele ndogo zinaitwa tingles Kiingereza, ili akifanya kazi au akisikika, makuhani wale wako nje wawe wakisikia, kwa maana hata akifa hakuna mtu anaruhusa kwenda kumchukua. Akaivaa ile kanzu, mshipi mzuri wa kitani, kofia mzuri ya kitani, ili aweze kuwapatanisha watu au aweze kupeleka dhambi za watu mbele ya Mungu. Sasa watu wote wanaoamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi na ni mwana wa Mungu, na wamepewa uzima wa milele wale waliomwamini, na hawatapotea kamwe. Kitabu cha Yohana 3 mstari wake 16 mwisho wake, ili kile mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Yohana 10 mstari wake 28, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. 29. Baba yangu alionipa hao ni mkuu kuliko wote. Hiyo ni jambo namba 1. Namba 2, zaidi ya uzima wa milele tumepewa kazi ingine. Tumepewa uzima wa milele, tumeongezwa jambo lingine, na nataka msikilizaji wangu unisikilize vizuri. Wote waliomwamini Yesu Kristo, kulingana na waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari wake wa 9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki zake, watu wa miliki za Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliowaita mtoke gizani mkaingizwa katika nuru yake ya ajabu. Msikilizaji wangu, sisi tulikuwa mbali, tulikuwa tukiteseka wakati miaka yetu kabla hatujaamini Yesu, na tulikuwa chini wa utawala wa mkuu wa atawalao nchi hii, ambao mkuu huyo ni Shetani. Lakini tukatolewa, tukahamishwa kutoka kwa utawala wa Shetani, tukahamishwa tukapelekwa katika utawala wa Yesu Kristo. Tukawa zaidi, tukaongezwa, tukawa wa makuhani wa kifalme. Sio makuhani tu, lakini makuhani wa kifalme. Sifa kubwa tulipewa. Kwa maana kuwa kuhani ni jambo la muhimu, na zaidi ya hayo sio kuhani, kuhani wa kifalme. Sisi ni watu mashuhuri kwa Mungu, kwa maana ni makuhani wa kifalme, watu wa miliki zake Mungu ametumiliki. Kwa kuwa sasa ile pasia, kile kiambaza kilibomolewa. Sasa kile mmoja aliamini Yesu Kristo ni mwokozi wake, ana uhuru, amepata nafasi ya kuingia mahali patakatifu palikuwa hapaonekani na watu, na ilikuwa ni kuhani mmoja peke yake mara moja kwa mwaka. Nisikilize vizuri. Sasa tumepewa ruhusa wa kuzungumza na Mungu Baba yetu. Bwana asifiwe. Ni jambo gani nzuri kuliko hii? Sisi ni makuhani wa kifalme.
Tembea kifua mbele ukionyesha kwa kuwa Yesu ametuokoa, tumepewa ukuhani wa kifalme. Mpendwa, wewe unafurahia kuwa kuhani wa kifalme? Mstari wake wa 10. Nyinyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa mtaifa la Mungu, mliokuwa hamukupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Tumepata rehema, sisi ni taifa lake Mungu na ni watumishi wake. Mpendwa, na kuomba utumikie Mungu kama hautatumika tena. Ni rehema. Mungu aliturehemia tukawa watumishi wake. Matendo ya Mitume 26 mstari wake 18. Huwafumbua macho yao na kuwaongoza waiache giza na kuielekea nuru, wasiache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Wale watu tunaowahubiria, tunawafungua macho waweze kusiacha nguvu za shetani, wamwelekee Mungu tunaomtumikia. Nguvu kuna watoa chini ya nguvu za shetani, na tunawahubiria ili waweze kuacha nguvu za giza, waingie kwenye nguvu za ufalme wa Mungu. Ukitaka unaweza kusoma hata Tito 2 mstari wake 14. Kwa maana sisi tumepewa kazi sasa, ni makuhani wa kifalme, tumepewa ruhusa ya kuwahubiria watu, tuwatoe kwenye nguvu za giza, tuwaelekeze kwenye nguvu au nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi ni watoto wa Mungu, makuhani wa kifalme. Haleluya! Bwana asifiwe. Hakuna jambo lililo nzuri zaidi ya lile tulifanyiwa na Yesu. Wacha mambo mengine, hata kama una fedha, hata kama una nguo mzuri. Biblia imetuambia tukiwa navyo vyakula, tukiwa na mavazi, turidhike na hizo na tumutumikie Mungu. Tusiwe na tamaa. Nimeona watu wanaongea mambo mengine hata nimeshindwa. Sasa watu wameanza kuongea mambo, wameongea mambo ya vibagio, na hakuna kibagio inaweza kufanya kuondoa shetani. Shetani si wa kubakia, ni kama wao watu hawamuelewi. Hata si kwa ajili ya mafuta yanayosemekana. Mungu si kwa ajili ya mafuta. Na tena niliona wengine wanazungumzia panga, panga. Shetani si wa kukatwa na panga. Ni kiumbe chenye uwezo na mamlaka. Hata Yesu alipokuwa akizungumza naye hakumtusi, lakini alitumia neno limeandikwa. Na anajua neno la Mungu li hai na ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Hiyo ndiyo namna tunaweza kumshinda naye na kumwambia maneno mahali imeandikwa. Na kusihi na kuomba, hata wakati unaohubiria mtu usibishane naye, mwambie maandiko vile yanasema, ili aongozwe na maandiko matakatifu yaliandikwa kwa ajili yetu, ili aweze kuwa mwana wa Mungu, abadilike awe mwana wa Mungu, awe Mkristo na awe kuhani wa kiufalme, hata kama ni mtoto au ni mama. Na hii maneno, hii maandiko imetuondoa kwa utumwa. Sasa hakuna mume au mwanamke, wote ni sawasawana mbele ya Mungu, na hakuna mabwana au watumwa. Sisi sote mbele ya Mungu tulioamini twatoshana. Kitu iliyoko tofauti itakuwa ni ile kazi utafanya wewe.
Ile utafanya umutumikie Mungu kadiri ya kipawa umepewa, ukikitumie kwa ukweli. Mungu akikubariki, utafanya kazi hiyo na ndio utapata ile taji tunangojea kupata mbinguni. Leo nifike hapo nikuulize maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe unaniona na unanisikia? Ushamwamini Yesu Kristo akawa mkombozi wa maisha yako? Kama ulifanya hivyo ni vizuri, ni vema. Lakini kama hujaamini, amini sasa nikiomba uwe mwokozi pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na kwa pilika pilika za ulimwengu huu ukaanguka kwenye dhambi na hujapata nafasi ya kuungama dhambi zako. Ungama dhambi zako sasa, tubu, nikiomba uwe umesamehewa. Kwa maana neno limesema, Mungu anasema yeye ndio avutao dhambi zetu na hata sikumbuka tena. Na vile mashariki iliyo mbali na magharibi, ndio zitakuwa mbali na sisi dhambi zetu. Swali la tatu na la mwisho. Je, wewe wakati Yesu alikuita, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Mimi ni mhubiri, pengine wewe ni mhubiri kama mimi, lakini vipawa ni nyingi hupeanwa na Roho Mtakatifu. Wengine ni wahubiri, wengine waalimu, wengine washauri wa ajabu, wengine waimbaji wa kwaya mzuri, wakawavuta watu kwa njia hiyo, wengine wamepewa kutafsiri lugha, wengine wamepewa kuongea na watu, kuvuta mtu mmoja kwa mmoja, wale hawana kipawa cha kuzungumza na mkutano mkuu. Na hiyo yote ni kazi ya Mungu. Na wengine wamepewa kipawa cha kutoa mali yao. Kutoa mali ni kipawa. Usifikirie sio kile mtu ako na mali nyingi anatoa. Kuna watu wengi hawana mali nyingi na hawatoi, lakini kutoa ni kipawa. Hebu nikwambie, na nataka unitegee sikio. Usidharau kwa kuwa ni kaseo naona, lakini maneno si ya kaseo, ni ya Mungu. Sikia, kipawa cha kutoa mali, ile kazi uliona ulipewa, kama umeajiriwa unapata mshahara baada ya siku 30. Mungu alikupea hiyo ili umutumikie na kile unatoa pale. Unanielewa? Na ikiwa ni mfanyibiashara, biashara yako Mungu alikupea ili uweze kumtumikia na kile unatoa pale. Wengine wanasema hiyo pesa yangu mimi si ya kuliwa na hao wazee na hao wachungaji. Nimetoa jasho. Mwongo wewe. Kwa maneno hayo unaweza kuwa maskini wa mwisho tutakapokutana na Bwana Yesu atakapotuita pale angani. Pale tutakaa miaka 7, niangalie kabla sijachoka, tukipokea mishahara kwa ajili ya zile kazi tumetenda. Je, wewe huko tayari kufanya kazi? Kama huko tayari kufanya kazi, nitekee sikio tafadhali. Kama hujajua namna ya kumtumikia, wale watu unaona wanaenda kanisani, jiunganishe na wao mfanye kazi ya Mungu. Hiyo ni njia moja ya kumtumikia Mungu. Na wakati watu wanatoa, pengine wewe unatoanga sadaka au fungu la kumi, na ni sawa hiyo wamtumikia Mungu. Lakini nataka kukuongezea maneno. Sikia, wakati Yesu alikuwa hapa duniani alituambia tusijiwekee hazina yetu hapa duniani bali vikao vitu na kutu huingia na kuharibu, na hata mwizi huingia na kuvunja na kuingia. Lakini tujiwekee hazina yetu mbinguni. Na naamini wewe hujawahi kuona ngazi ya kupanda upeleke hazina yako mbinguni. Na niko tayari saa hii na kuelekeza ujue ni ngazi iko wapi. Wale wahubiri wanakuhubiria midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Wale walioitwa kulingana na kusudi lake, Si watu wa kujiingiza, watu wa mapanga na vifagio na mafuta. Wale walioitwa kulingana na mapenzi yake wamutumikie. Hawa midomo yao, sisi tunafanya kazi hapa duniani kwa niaba ya Yesu Kristo akiwa pale mbinguni. Anatuona, anatusikia na tunafanya kwa niaba yake. Ndio nakwambia wahubiri hawa wamepewa mamlaka. Tumepewa ruhusa ya kula mali yako, si kunyakua. Ni utupee na moyo wa upendo ukitarajia kupata baraka. Wacha nikwambie maneno kinaga ubaga, ukubali au ukatae. Lakini hata ukikataa, ile maneno inatoka kwa mdomo huu wangu siku ya hukumu. Maneno hayo ndio utahukumiwa nayo. Je, ulisikia? Kwa maana Yesu hakuji mpaka watu wote wasikie neno. Unanielewa? Basi nakwambia Mungu amekupea njia za kumtumikia kazi. Na kama hujapata njia, hujaelewa vizuri, nenda mbele ya Mungu. Kama hujajua kipawa chako, upige magoti mbele ya Mungu, umwombe msamaha na umwambie Mungu na kuomba unipee kipawa kile ulinipea cha kukutumikia. Vipawa vya kutenda kazi hupeanwa na Roho Mtakatifu na ni nyingi. Wengine wahubiri, wengine waimbaji, wengine washauri, wengine watafsiri wa lugha, wengine wamepewa vipawa vya kuzungumza na mtu mmoja kwa mmoja, wengine ni vipawa vya kuhutubia mikutano mikuu, na wengine wamepewa kutoa mali yao. Sijui chako ni kipi. Enda mbele ya Mungu na kushauri upige magoti na umwambie hujajua kipawa chako ili akupatie. Wacha leo nifike hapo, lakini nina maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe unaniona na unanisikia? Ishamwamini Yesu Kristo akakupatia uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo ni vema, lakini kama bado, wakati ndio huu. Amini nikiomba uwe umokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukishamwamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujaungama dhambi zako. Ungama wakati ndio huu, ili nikiomba uwe umesamehewa. Kwa kuwa maandiko inatuambia yeye ndio afutaye dhambi zetu na hata zikumbuka milele. Na vile magharibi iliyo mbali na mashariki, ndio dhambi zetu zitakuwa mbali nasi tukisiungama. Swali la tatu na la mwisho, Mungu ulipoamini ulipewa kipawa gani cha kumtumikia Mungu? Wengine wana vipawa hata ya kutoa mali yao. Kutoa mali ni kipawa. Na kama hujajua na kuomba na kusihi, enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize, je, ulinipea kipawa gani nikutumikie nacho? Yesu yuaja. Nakwambia wale wahubiri unaosikia wanakuhubiria wale walioitwa kulingana na kusudi lake. Wacha mambo ya wale wanahubiri mambo ya vifagio na mafuta na mapanga ya kukata. Shetani si wa kukata na mapanga, tayari ni watu wamepotoka. Nikwambie ukweli, Yesu au Mungu alikupea ile kazi unafanya kama ni kazi ambaye ya kuajiriwa, baada ya siku 30 unapata mshahara. Mungu alikupea kazi hiyo umtumikie na kile unatoa ndani. Na ikiwa unafanya biashara, Mungu amekupea kazi hiyo umtumikie naye. Na kile unafanya, ile kazi unafanya, Siku ile Yesu atatuita pale angani kulingana na Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake 16 na 18, na Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika mkuu, na wale waliokufa kwanza ndio watasikia sauti, na wale walio hai watanyakuliwa, wabadilishwa miili na wanyakuliwe. Na pale tutakaa naye miaka 7 tukipokea mshahara. Nakwambia hivyo uweze kujua kufanya kazi, kwa maana si kitu wa mchezo, ni mahali tutaenda kukaa, watu watapokea mshahara mpaka ushangae. Je, wewe uko tayari kupokea mshahara? Na utapokea kwa ajili ya kazi gani ulimefanya? Sikiza, wale wahubiri wanakuhubiria, unasikia wanakuhubiria mpaka unasikia umesaidika. Hawa ni watumishi wa Mungu, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Wewe ukitaka kusaidika, fanya kazi na wao. Hata ukinunulia mhubiri kazi suti nzuri, akisimama mbele ya kanisa awe ni mtu safi. Kwa maana watu siku watu wanatanganya wengine kuambia ati Mungu hapendi, aangalii nguo. Anasema aliambia watu wakienda kukutana mlimani wa Sinai, aliwapa siku 3, akawaambia wavue nguo wawe wasafi wakienda kukutana naye. Na kwa nini aliwaambia wavue nguo na waoge? Usipotoshwe na maneno ya watu kusema. Watu wachungaji wanahitaji kuvaa nguo mzuri, na watu wanahitaji njia ya inasema maneno hayo kwa ajili yako wewe uweze kujua namna ya kumtumikia. Kuna njia nyingi. Wachungaji, kama mtu ameishiwa na mafuta ya kwenda kuhubiri mahali anaenda, mwekee gari mafuta kama una uwezo. Ikiwa ni nguo, hata ukimpimia suti ni sawa, au hata ukimlipia wifi. Kama sasa mimi nahubiri hapa natumia wifi na nalipa kile mwezi ili ujumbe uweze kukufikia. Nilitoka kazini miaka mingi iliyopita, lakini Mungu namuomba ananipatia watu wananitumia sadaka ili niweze kulipa, ujumbe uweze kuwafikia.